Katika Wakorintho 3 na mstari wa 11, Biblia Takatifu inasema hivi: maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yani Yesu Kristo. Paulo alipokuwa ananena na Wakorintho katika maandiko haya, anamaanisha kwamba Yesu Kristo peke yake ndiye msingi imara ambao juu yake kila mtu anayemwamini anafaa kujengwa. Msingi ndio chanzo cha ujenzi wowote. Hata manyumba ya magorofa ambayo huporomoka, shida ya nyumba kama hiyo huwa katika msingi. Na nyumba kama itajengwa iwe ya gorofa mingi, iende juu sana, iwe ya gorofa hata kama ni 50, kitu ambacho kinasababisha nyumba hiyo kujengeka na kupewa barua za kujengwa iwe nyumba refu sana mjini ni kulingana na msingi ulivyo. Kama msingi ni hafifu, nyumba hiyo inawekewa kiwango ambacho haiwezi kupita kwenda juu. Bwana asifiwe sana. Nasi kama Wakristo na waumini tunaambiwa kwamba hakuna msingi mwingine tunaweza kuuweka isipokuwa Yesu Kristo ndio msingi uliowekwa, na hakuna mtu mwingine anaweza kuweka msingi mwingine wowote isipokuwa msingi huo. Yambidi kila mtu awachane na msingi wowote wa kila aina na amrejelee Yesu ili ajengwe kutoka mwanzo. Mtu anaponunua ploti yake mahali na akapata kuna msingi wa nyumba ya mawe ulikuwa umetayarishwa, hawezi enda tu na kuanza kujenga nyumba yake juu ya msingi huo. Tunajua kwamba mtu huyo huangalia sana. Kwa hivyo mtu kama anaokoka siku ya leo, ni lazima awache njia zote, na ili kitu chochote anachotegemea kiwe ni Mwenyezi Mungu. Wala hawezi ingia katika njia zako za utapeli na baadaye umtegemee Mungu aje aongeze baraka zake juu ya utapeli wako, ama juu ya mali ya wizi, ama juu ya mali ya ulaghai. Mungu atahitaji wewe uporomoke kwanza, uondoe misingi yako yote ili msingi imara ambao ni Yesu Kristo ujengeke. Ni vizuri tujue kwamba Mungu hawezi changanywa na mambo na Mungu hawezi changanywa na maneno. Kama msingi wako si imara mbele za Bwana, hauwezi kubalika. Msingi wako unahitajika kuwa imara na msingi wangu unahitajika kuwa imara katika jina la Yesu Kristo. Na kama kuna mambo ambayo unajiekea, na kama kuna mambo ambayo unategemea, kama ni mambo ya ushirikina, kama ni mambo ya kwenu ya uganga na uchawi, ujue kwamba Mungu hawezi jenga baraka zake juu ya hayo. Na kama ni biashara haramu ambayo unafanya, ujue kwamba Mungu hajengi baraka zake juu ya hayo. Kama kuna wakati utamgeukia Bwana na kubariki na utake kuenda pamoja naye, itahitaji wewe uporomoke kwanza uishe, ili Mungu aje ajenge mjengo mpya, kwa sababu hawezi jenga juu ya msingi mwingine wowote isipokuwa msingi imara ambao ni Yesu Kristo mwanawe.
Neno la Uzima, la Uzima.